Mna kofia mbili mbili na reflector. Sasa mkifanya hivi, maana yake na wengine wote, lengo letu ndio kuhakikisha kwamba tunaziondoa ajali za barabarani kabisa. Wazi? Wazi. Nyewe ni makamanda bwana, mnaziwaje sasa? Kwa hiyo kwa hichi kitendo bwana nimekipenda sana. Na niwapongeze sana kwa sababu nimepata habari zenu kwamba ni watu mnaojitambua. Unajua hii ni kazi kama kazi yangu mimi. Kama ambavyo mimi naenda ofisini napata shilingi 2 ya watoto. Kwa hiyo na wewe lako si unaipata hapo?
Ndio.
Sasa unataka uchezee tena hilo eneo? Si ni eneo la kuhakikisha kwamba unaliboresha vizuri? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa kama maisha yenyewe yameshakuwa magumu, alafu unapata ajali unavunjika mkono, si ndio yanakuwa magumu zaidi? Kwa hiyo ili uweze kuepukana na ajali lazima ufuate kanuni, sheria, taratibu za usalama barabarani. Wazi?
Wazi afande.
Wazi?
Wazi afande.
Hiyo mimi ninawapongeza sana sana sana. Tunawapatia hizi reflector 100. Sasa mwenyekiti, wewe utazigawa kwa utaratibu kwamba wale wote ambao wanafuata sheria za usalama barabarani ndio wazipewe, na hizi zinagawiwa bure. Wazi? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa namna ambavyo tumesaidiwa hivi, na nyie mzitunze, mzitumie vizuri. Reflector mnajua zinavyosaidia kwamba unapokuwa barabarani ni rahisi kuonekana, hasa nyakati za usiku na nyakati za mvua nyingi.
Ndugu kiongozi, kiufupi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa uongozi na zawadi ambazo umetupatia. Mpaka sasa tunafurahi kwa hiki kidogo, ni kidogo lakini mwingine ataiona ni kidogo lakini kikubwa kwetu sisi. So umetufikiria bado na mlezi wetu ambaye ni RTO tunamshukuru sana kwa sababu anatufikiria sana, amefikisha hoja zetu kwako ambapo tukaona watu waungane wawe kitu kimoja kwa kupitia reflector hizi. Ina maana hakuna atakayefanya uhalifu wowote akiwa na namba zetu mgongoni. Na maana hii ni kama RB na ulinzi na usalama, tutashirikiana na jeshi la polisi. Mpaka sasa hivi tunajidhatiti kwamba haturuhusiwi mtu ambaye hana leseni apaki hapa kuja kumaliza mwezi huu tunaenda kuanza, awe na leseni. Kingine, mishikaki tumepiga marufuku hapa kijiweni kwetu kwa sababu ni chanzo cha ajali kutokea. Kiufupi niseme natoa shukrani za dhati. Tunashukuru sana kiongozi.
Na nyie sio bodaboda tena, ni nani?
Hizi ni afisa usafirishaji.
Maafisa usalama. Bodaboda sio nyie, ni